Najua moja kati ya watu ambao una inspire kimziki, inawezekana pia ki lifestyle, ni Harmorapa. Najua unamsikia Harmorapa kwenye mitandao ya kijamii, imekuwa kama ni gumzo hivi kila kona Harmorapa. Harmorapa chimbuko lake ilikuwa ni wewe Harmonize, kwamba mara kwanza alikutana na wewe Maisha Club, ulikuwa unafanya show na kama ameamua kupanda stage na kulia na kusema kwamba wewe ni role model wake na unamuinspire kwa vitu vingi na anapenda siku moja afike awe kama wewe. Wewe kama role model wa Harmorapa unaweza kumuongelea Harmorapa kwa upande upi?
Labda nikwambie kitu kimoja. Mara ya kwanza nilivyosikia nikaona, kwa sababu nikisema sijamuona sijasikia atakuwa ni mnafiki, na Mwenyezi Mungu hapendi unafiki, na hata mimi pia sipendi watu wanafiki. Kwa mara ya kwanza nilivyosikia, nilivyomuona maskini, nikajisikia vibaya sana, nikawa da, jamaa natamani kuwa sehemu fulani. Lakini pia nikakutana naye kwenye show Maisha Club, afu akawa analia. Mimi kama binadamu ilinigusa, nikaona da, na wish kumsaidia ningekuwa na uwezo. Lakini kaendaenda nadhani baada ya ile interview nadhani akajitokeza mtu kumsaidia. Ni kitu kizuri sana. Mimi namwombea kwa Mwenyezi Mungu kila kukicha yule dada alomsaidia, sio ni dada sio nani alomsaidia, azidi kumsaidia, azidi kumsupport, kwa sababu mtu kama yule huenda na familia yake, unajua ana familia mtaani labda inamtegemea, you never know. Familia zetu ni mazingira magumu sana. Kwa ukipatikana mtu kama vile akavuma kidogo watu wakamjua, ni kitu kizuri, anapata riziki, anasaidia familia yake, ni kitu kizuri. Mimi namwombea kwa Mwenyezi Mungu afanikiwe. Lakini pia kwa upande mwingine imenifanya nione kabisa kwamba Harmonize sasa hivi ni blessing za Mwenyezi Mungu, unaelekea kuwa logo, kwa sababu kama ikitokea tu mtu akafananishwa labda au akajifananisha akapewa jina ama akajipa akavuma, maisha kabisa kuwa unaenda kuwa logo katika mtaa na jamii pia. So mimi nashukuru sana watu ambao wamemsupport, wasanii pia, baadhi ya media ambazo zimemsupport, waendelee kumsupport na muombe Mwenyezi Mungu ambariki. Vitu vingine siwezi kuvizungumzia, lakini kwa kuwa hatukani watu ni kitu kizuri tu kwangu mimi, kwa sababu ningekuwa natukana watu ningesema sio vizuri, kwa nini unatumia jina langu afu unatukana watu, ninge complain. Lakini kwa kuwa hatukani watu, anatafuta riziki kupitia njia yake tu, naomba tu Mwenyezi Mungu ambariki.